Tumekutana na waombolezaji ambao pia ni wasanii wa Bongo Movie ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kugusa jamii kwa namna yake, kwa sababu marehemu Grace Mapunda alikuwa ni msanii mkubwa sana kwenye tasnia hapa nchini Tanzania, ambapo watu wengi wanamfahamu kama Tesa. Tuko na dada yetu Dora hapa. Dora, habari yako?
Salama.
Na pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa ya msiba kwa upande wako ili kufikia ukiwa wapi?
Sitapenda kuiongelea sana nilikuwa wapi, lakini I say ni mgumu sana huu msiba. Kikubwa huu msiba umeumiza wengi, umegusa wengi. Alikuwa mama, alikuwa dada wa wengine, alikuwa shangazi. Yaani ni mtu ambaye tulikuwa tunamwangalia kwenye sanaa kwa muda mrefu. Kama mimi ni shabiki yake, yani kwa siamini. Yeah.
Na unakumbuka kitu gani ambacho kwako hutakuja kukisahau kutoka kwa marehemu Grace ambacho alikifanya kwenye tasnia?
Kazi yake, umahiri wake kwenye kazi, jinsi anavyo relax kwenye sini, jinsi anavyoonekana, jinsi anavyoongea, yani kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Mama Grace, ambacho alikuwa anakiigiza, kilikuwa kinaleta ladha fulani. Yani ametusaidia sanaa yetu imekuwa hapa leo. Mmoja wapo ametufanya sanaa imekuwa kubwa, sanaa imekuwa inajulikana nje ya nchi. Yani yeye ni chachu ya sanaa, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi sana, hasa kazi zake.
Na kama mara ya mwisho mwisho alizungumza na wewe, mlikuwa mnazungumza kuhusu nini? Na kama mlipanga malengo yoyote ambayo mlikuwa mnataka kufanya kama wasanii, kwa sababu wasanii mna mambo mengi wenyewe ya kufanya ili kuweza kuongoza gurudumu, yalitimia?
Kwanza mimi nilikuwa natamani kufanya kazi na yeye siku moja, lakini ndio hivyo ameenda. Tumwachie Mungu. Mara nyingi nakutana naye, tunaongea, tunacheka hapa na pale. Ananiambia mwanangu unaigiza vizuri, wewe ni mwigizaji mzuri sana na kuona mbali. Yani ndio hivyo, tumwombee tu aende kwa kweli.
Pole sana dadangu, pole na msiba.
Asante, asante.
Asante.
Pole sana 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 sana. Nimekuona tangia jana mpaka ukashindwa kuzungumza chochote. Labda leo kidogo, kwa sababu hata moyo unaanza kupoa, kwa sababu unapoona watu wengine pia kuna kitu kinaingia kwenye moyo, unasema chochote kilichotokea kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Hebu mzungumzie marehemu kwa jinsi ambavyo wewe ulikuwa ukimfahamu. Pole, jitahidi.
Siwezi kuongea jamani kwa sababu sio niongee.
Unakumbuka mara ya mwisho labda mlizungumza nini?
Ni mama mzuri sana. Amenilea, nimeishi naye. Ni mama mzuri. Siwezi kuongea kwa kweli kwa sababu mazuri ni mengi sana.
Hebu zungumza kimoja kati ya hayo mazuri mengi ambayo unayafahamu ya kwake mama mzuri ambaye ametangulia mbele ya haki.
Siwezi kuongea ila ni mama mzuri. Nitamkumbuka maisha yangu yote kwa sababu kuna vitu vingi sana amenifunza. Nitamkumbuka sana.
Pole sana. Dada yangu mpaka ameshindwa kuongea jinsi ambavyo msiba huu umemgusa kwa namna yake. Unajua, unapofanyiwa mambo mazuri na mtu, na hata ikitokea akatokea akafariki, kuna kitu ambacho kinaweza kawa kinabana kwenye moyo, hata kuzungumza ukashindwa, lakini amebaki kusema mama mzuri. Tuishi na neno mama mzuri. Mimi ni Gabi Mtanzania.